Nabi mpango umetiki. Yanga ililaza KMC bao 1-0 katika mechi ya Ligi Kuu Bara siku ya jana jioni, na usiku wake ikapaa kwa ndege kuanza safari ya kuwatafuta wapinzani wao Real Bamako ya Mali. Lakini kuna salamu nzito kwa kocha wa timu hiyo amezituma kuhusu wapinzani wao, akisema kazi inaendelea baada ya mipango kutiki. Yanga imepaa kwa ndege la shirika la Ethiopia ikiifuata Bamako kupitia nchini Ethiopia na kutua Mali leo mchana tayari kwa mchezo huo, huku ikiondoka na msafara wenye wachezaji 24 tayari kwa mchezo huo wa tatu wa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati Yanga ikipaa, kocha wake Nasreddine Nabi amesema hawataki kurudia makosa kama waliyofanya Tunisia walipoenda kucheza na US Monastir na kuchapa mabao 2-0, kwa vile wanataka kuzipata pointi tatu za kwanza ugenini. Yanga ilipata ushindi nyumbani katika mechi iliyopita ya CAF kwa kuichapa TP Mazembe ya DR Congo ukiwa ushindi wao wa kwanza, huku ikicheza pia soka kubwa, na Nabi alisema wanaifuata Bamako ikiwa na mifumo mitatu ambayo ataamua ni upi wautumie, huku akiringia kiwango alichoonyesha wakati wakiwapiga Mazembe. Kocha huyo alisema dili lake la kutumia mfumo wa 4-3-3 ameridhishwa na jinsi safu yake ya kiungo na ile ya ushambuliaji ilivyopigana katika mchezo huo, na kwamba kazi itaendelea hata kwenye mechi ya Jumapili hii ugenini mjini Bamako. Na nukuu alichokizungumza: kitu bora tumetanua matumizi ya mifumo yetu na tunaweza kubadilika kulingana na mpinzani ambaye tutacheza naye kwa ubora wake. Hii ni faida yetu kubwa, alisema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, nimewaambia wachezaji kuwa kitu ambacho kitatupa thamani kubwa ni kwenda kuendeleza ushindi wetu. Ingawa nafahamu haitakuwa rahisi, tunapaswa kujitoa kwa kucheza kwa umakini mkubwa, alisema Nabi. Nabi aliongeza ingawa bado anatamani kuona mambo makubwa zaidi, lakini anafurahia muunganiko unaoendelea kujitengeneza kwa washambuliaji wake wawili, Fiston Mayele na Kennedy Musonda, ambao kama kasi yao itazidi, Yanga itashinda zaidi. Na nukuu maneno yake, Fiston na Musonda walicheza vizuri, tulikuwa tunataka nguvu ya namna hii. Unaweza kuona Fiston hakufunga, lakini kwangu mimi alifanya kazi kubwa kwa kutengeneza ushindi kwa kasi yake na pasi zake. Hili likiongezeka zaidi, tutakuwa na ubora wa kushinda zaidi, alisema Nabi. Kikosi cha Yanga kilichoondoka kimewajumuisha makipa Metacha Mnata, Eric Johora na Djigui Diarra. Mabeki wake ni Ibrahim Hamadi almaarufu kama Baka, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Mamadou Doumbia, Kibwana Shomari, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, David Bryson na Yani Kibangala. Wamo viungo Dickson Ambundo, Farid Musa, Zawadi Mauya, Jesus Moloko, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Tuisila Kisinda, Salmu Abubakar almaarufu kama Shua Boy, huku washambuliaji wakiwa ni Mayele, Musonda, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.